Habari yako mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Swahili Talk Show. Leo tuna somo jingine zuri kabisa, nadhani utalipenda na utalifurahia. Somo lenyewe nasema kuishi kama wageni duniani. Sisi Wakristo tumeumbwa na tunajua tuna ahadi ya kuishi mbinguni pamoja na Mungu wetu. Kwa hiyo hapa duniani tulipo tunatakiwa tuishi kama wageni. Na kawaida hatutarajii kwamba mgeni anatakiwa achangamke zaidi ya mwenyeji. Kwa hiyo tukikuona wewe ni mgeni, umeenda kwa mtu, wewe utakuwa ni mgeni. Hatutarajii kwamba utachangamka zaidi ya mwenyeji wako, kwamba umefika hapo hapo umeshakimbilia sijui sebuleni, umeshakimbilia chumbani, haujakaribishwa kote huko, lakini ukachangamka zaidi hiyo hapo, tutakushangaa sana. Kwa hiyo na sisi hapa duniani, si kama Wakristo, tunatakiwa tuishi kama wageni, na mgeni anatakiwa kuishi kwa mipaka. Lazima ujue mipaka yako. Na Biblia ina prove kabisa kwamba sisi hapa duniani ni wageni. Tukiangalia katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa 14 mpaka 16 inasema, nitasoma: maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa hiyo kwa kitabu hicho hapo cha Ibrania kina prove kabisa kwamba sisi tunaishi tunatafuta nchi ambayo ni ya kwetu, yaani hapa duniani tunapita tu. Na mgeni ni mtu anaishi mahali au katika nchi isiyokuwa ni ya kwake. Na mgeni anaweza kumiliki vyote, lakini pia atambue kuwa pale sio kwake na lazima awe na mipaka. Kwa neno lingine pia anaitwa mpitaji. Mpitaji ni msafiri anayepita katika eneo fulani kwa muda mfupi zaidi kuliko mgeni. Mgeni anaweza akata miaka 10, 30, lakini anakuwa na safari inayoendelea. Lakini mpitaji yani ni unapita tu, yani kwa muda mfupi zaidi. Kwamba kwa nini sasa tunatakiwa tuishi kama wageni duniani? Nimeandaa sababu kama 4 ambazo zinaonyesha kwa nini tuishi kama wageni hapa duniani. Sababu ya kwanza kubwa ni kwamba ulimwengu unawachukia walio wa Kristo. Tukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 19 inasema, kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukia. Kwa hiyo duniani sisi hapa au ulimwengu unatuchukia kwa sababu sisi sio watu wa ulimwengu hapa. Kwa hiyo sisi hapa ni wageni, ndio maana tunatakiwa tuishi kama wageni. Kwa hiyo sababu ambayo inatufanya tuishi kama wageni duniani kwamba ulimwengu unawachukia walio wa Kristo. Sababu ya pili kwamba kwa nini tuishi kama wageni duniani ni kwamba hapa tunapoishi si pa kudumu, pataharibiwa. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu ambapo dunia hii mwisho wa siku utakunjwa kunjwa kama karatasi na utatupwa. Na pia tukiangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 11 inasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Tunajua siku zote roho hupingana na mwili na mwili hupingana na roho. Kwa hiyo tunatakiwa tusiishi kama walimwengu jinsi walivyo, maana mahali hapa si pa kudumu, patakuja kuharibiwa siku moja. Na sababu ya tatu ni kwamba sisi tunaishi duniani, lakini tunaishi na ahadi ya kutawala na Yesu ulimwengu mwingine. Tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 10 inasema, akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwamba tunaishi hapa duniani, lakini tuna ahadi ya kutawala mbinguni pamoja na Mungu wetu au Yesu wetu. Na sababu nyingine ya nne kwa nini tuishi kama wageni hapa duniani kwamba mifumo ya dunia na maisha ya Wakristo vinakataana. Mifumo ya duniani na mifumo ya mbinguni vinakataana. Kwa hiyo sisi kama Wakristo au kama wapitaji hapa duniani, tukiishi kama Wakristo wa mbinguni.
Ni kwa namna gani sasa tunaweza kuishi kama wageni tukiwa hapa duniani? Kwanza, ukiwa kama mgeni wakati wote unatakiwa ufikirie zaidi kuhusiana na mambo ya nyumbani kwetu, yaani ufikirie zaidi kuhusiana na mambo ya mbinguni. Ukiangalia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa hiyo unatakiwa kutafakari zaidi kuhusiana na mambo ya nyumbani kwako, kule unakokwenda au kule ulikotoka. Na ni ajabu sana, mfano labda wewe uko labda umesafiri umeelekea sehemu fulani, lakini hauna muda wa kutafakari mambo ya nyumbani kwenu huko, itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Na pia unatakiwa uwe na mawasiliano na nyumbani kwenu, na njia ya kuweza kuwasiliana na watu wa nyumbani kwenu katika imani hii ni kwamba tunawasiliana na Mungu wetu kupitia maombi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe ni watu wa maombi sana. Na katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema, ombeni bila kukoma. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe ni watu wa maombi, kwa sababu tunajijua hapa duniani sisi ni wasafiri na wapitaji. Tubarikiwe na somo hilo kwa leo. Amen.